Mambo ambayo Yesu anatamani tuwe tumejitayarisha siku atakaporudi. Jambo la kwanza, Yesu anatamani siku akirudi aione imani mioyoni, kudumu katika imani. Wanawali wote 10 walikuwa na mafuta. Haya mafuta yanayotajwa hapa ni aina ya matayarisho ambayo mtu anatakiwa awe nayo muda wote. Na moja ya matayarisho ambayo mtu anatakiwa awe nayo muda wote ni kudumu katika imani ya Yesu Kristo. Yesu anatarajia hata saizi akirudi, akiangalia ndani ya moyo wangu aikute imani. Nadumu katika kumwamini Yesu. Jambo la pili, tuwe na tumaini la uzima wa milele. Ninaposema kwamba tuwe na tumaini la uzima wa milele, ni kwa ajili ya watu ambao wameokoka. Mtu akishaokoka tu, ina maana moyoni mwake lazima awe na tumaini, nitaenda kuishi maisha ya uzima wa milele. Lakini mtu ambaye hajaokoka hawezi akawa na tumaini la uzima wa milele katika hali ya dhambi. Ukweli ndio huo. Badala yake hata akifa atakaa katika moto wa milele, katika adhabu ya milele. Petro wa kwanza sura 3 mstari wa 15, Paulo anasema kwamba hata watu ambao hawajaokoka, sisi ambao tumeokoka tuambie watu hao tumaini la ungamo wetu. Jambo la tatu, Mungu anatamani hata leo akija, akitazama ndani ya moyo wangu akute kuna zao, kuna tunda la Roho Mtakatifu linaloitwa upendo. Nataka niwaambie, hakuna mtu ambaye ataenda kumwona Baba asipokuwa na upendo. Mungu ni pendo. Aliupenda ulimwengu katika hali ya dhambi. Kwa hiyo alitupenda sisi wakati tuko kwenye dhambi. Kwa hiyo hiki kitu ni cha kurithi kutoka kwa Mungu. Pendo la Mungu lidumu kwenye mioyo yetu. Mahali penye upendo pana utulivu, tena pana maendeleo. Upendo husitiri wingi wa dhambi. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Ukiwapenda watu unajenga jamii nzuri, unajenga jamii yenye ushirikiano, unajenga jamii isiyokuwa na migogoro, unajenga jamii yenye furaha. Tukipendana sisi kwa sisi, unaijenga Tanzania yenye maendeleo hapo baadaye. Yesu anapenda tupendane. Yesu atakaporudi alikute kanisa limejaa upendo, hakuna kutengana kanisani. Mnenee mazuri jirani yako. Unavyomnenea mazuri jirani yako, unajipandia mbegu mwenyewe. Yaani mimi na wewe kuwa hapa leo, chanzo chake ni upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu umetuweka karibu. Ni upendo wa Mungu umetuunganisha. Salimia jirani yako, mwambie upendo wa Mungu umetuunganisha. Upendo wa Mungu umetuunganisha. Nenda kwa yule ambaye mlikuwa muongee naye, sema upendo wa Mungu umetuunganisha. Hebu simama, pita kwa watu 10, waambie upendo wa Mungu umetuunganisha. Upendo wa Mungu umetuunganisha. Hatununiani tukiwa kanisani. Hebu onesha tabasamu ukiwa kanisani, onesha moyo wa furaha. Mwambie, mwambie, mwambie upendo wa Mungu umetuunganisha.